Wa kwanza Tanzania nzima, bara na visiwani, namaanisha kwa Magufuli na kwa Mwinyi. Bora wa kidato cha nne 2020 aliyefanya vizuri Tanzania bara na Tanzania.
Kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii kuwa mwanafunzi bora kitaifa. Sio kama nimefaa sana au na akili kuliko watu wa Tanzania nzima, ni Mungu tu jamani. Nashukuru sana wanafunzi wote, watu wote, kuanzia mkuu wa shule, makamu, walimu wote, wapishi wote, wanafunzi wote. Nashukuru sana kwa kuwa mmoja kunipokea mimi, nimefurahi jamani. Nyumbani Dar es Salaam nikapigiwa simu kutoka shuleni. Sikuwahi tegemea kuwa ndakuwa kwanza kitaifa hata siku moja. Kwa hiyo simu ilinishangaza sana. Nilifurahi actually nilipopewa taarifa kwa nimekuwa mwanafunzi bora kitaifa, maana sio jambo la kawaida. Ndio. Na natarajia kuwa engineer. Engineer.
Kweli kwanza nilitoka safarini, kuna sehemu nilikuwa nimetoka, akanipigia simu. Akaniambia, mama, umesikia habari? Nikasema hapana. Akaniambia nimeambiwa kwamba nimepigiwa simu na mkuu wa shule na kwamba nimekuwa wa kwanza. Lakini sikumuelewa vizuri, sijajua nimekuwa wa kwanza katika 10 bora au nimekuwa wa kwanza kitaifa. Nasema alivyomuuliza akamwambia umekuwa wa kwanza kitaifa. Basi nikamwambia usinichanganye, mimi niko safarini. Usinichanganye, ngoja nifike. Sasa mama, nasema kweli. Sasa basi tuendelee kutulia tuone nini kinaendelea kwa sababu hatujasikia kama matokeo yametoka. Akasema mimi amenipigia mkuu mwenyewe. Kwa hiyo kwa kweli tuliendelea kupata hofu. Badala ya furaha tulikuwa na kilio. Na kila mtu akipiga tu unasikia kulia, unasikia kushangilia, unasikia kulia, unasikia kumuogopa Mungu. Basi tulivyoendelea kulipokea na tukathibitisha kwamba ni kweli, kwa sababu nilivyompigia kaka yake akasema tulia kwanza. Baadaye akaniambia ni kweli mwandishi wa habari amenipigia na anajua hizi taarifa ni za kweli. Kwa hiyo tukawa tumemshukuru Mungu sana sana sana, tukamshukuru Mungu kwa vilio vya hofu ya kwamba sisi si bora sana kuliko hao ambao labda waliwasomesha watoto wao shule nzuri kuanzia mwanzo na kuendelea, lakini sisi tukamwona Mungu akituinua kwa nafasi kwa kweli pasipo kufaa kitu. Kwa hiyo tulilipokea kwa shukrani nyingi nyingi sana mbele za Mungu. Hasa tulikuwa tumemtumaini sana yeye, kwa sababu watoto wengi wana akili, watoto wengi wana bidii, watoto wengi wana ufahamu, wazazi wengi wana bidii, na ni wengi wanaotamani kabisa watoto wao wakienda mashuleni, hakuna hata anayependa mtoto wake afanye vibaya. Kila mtu anatamani mtoto wake afanye vizuri. Kwa hiyo ukiona mtoto wako amefanya vizuri, tunaamini ya kwamba ni neema tu ya Mungu ameamua kumweka nafasi hiyo. Biblia inasema ni kuinua kinara. Ni mtoto wa kawaida tu, isipokuwa tangu akiwa mdogo alikuwa na maswali. Ni mtoto ambaye ana maswali sana. Yaani alikuwa na uelewa ambao hata akikuuliza swali mwenyewe ujipange kumjibu. Na alikuwa ni mtu ambaye anajiamini, pia ana imani. Imani pia imemsaidia sana kuamini kitu ya kwamba madamu tunamtegemea Mungu mwenye kuwezesha, basi hawezi akaacha kukuwezesha katika lile unalolihitaji. Kwa hiyo pia katika msimamo huo namshukuru Mungu sana sana. Sisi maisha yetu yamekuwa na nafasi sana ya Mungu kwenye maisha yetu. Hatukuwahi kuwa na tegemeo. Watu wana mategemeo mengi, watu wana mategemeo ya matambiko, watu wana mategemeo ya hirizi, watu wana mategemeo ya waganga wa kienyeji, watu wana mategemeo aina mbalimbali. Lakini sisi tulimtumaini Mungu nyakati zote. Na nimekuwa nikiwahimiza sana ya kwamba bila Mungu mafanikio hamna. Lakini akiweko Mungu, sio kwamba pia tumefaa kuliko wao watu wengine ambao wana Mungu, hapana. Lakini Mungu ana viwango vyake anavyotaka kumuinua mtu.
Shule ni kubwa, ina wanafunzi wengi, lakini tunatumia muda mwingi katika kuwalea kinidhamu wanafunzi ambao ni changamoto kwa shule zingine pia unakuta kwamba zinashindwa, lakini sisi tumejizatiti zaidi kwenye nidhamu. Alifanya mtihani wa kujiunga na sisi akawa mwanafunzi wa tatu kati ya wanafunzi 800 hapa kwetu waliokuja kufanya interview wakati wake, akawa mwanafunzi wa tatu akiwa na wastani wa 92. Aliendelea vile kufika kidato cha pili akaongoza katika matokeo kati ya wenzake, akawa na matokeo mazuri zaidi kuliko wenzake. Then kidato cha nne kwenye moko alikuwa na 1.8, kwenye mtihani wa jimbo alikuwa na 1.7. Na sisi tulitegemea atafanya vizuri, lakini sivyo Matokeo yalivyojitokeza kuwa namba 1. Tulitegemea atakuwa na matokeo mazuri. Ingawa pia na yeye alionyesha nia ya kufanya vizuri, kwani alipenda siku zote kusema kwamba mimi nataka nifanye vizuri kuzidi wote hapa shuleni. Hiyo nia ilikuwa nayo, na akasema kwamba walimu, naomba mimi katika mwaka wangu nikimaliza nitawapeleka bungeni badala ya Mlimani City.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.